Shughuli ambazo zinafanywa wakati tunaelekea kuadhimisha miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika shughuli hizi zilikuwa zimegawanywa shughuli kuu tatu kuzifanya. Shughuli ya kwanza ilikuwa ni itikadi ambayo jana tuliendesha darasa la vijana, na shughuli ya pili ambayo ni leo ambayo inasimamiwa na jumuiya ya wazazi katika shughuli za kupanda miti. Hili tunalolifanya leo lisiwe mwisho, liwe ni zoezi endelevu, na haya tutatoa maelekezo kwa kila kata. Tuwe na utaratibu wa kupanda miti sehemu zote ambazo ziko wazi katika kutunza mazingira yetu.
Kukifanya hapa ni katika kuendelea kutunza mazingira. Mbali na maelekezo ambayo tumepewa, lakini tumekuja kuendeleza utamaduni na kufanya kwamba hali ya mazingira iwe shwari. Ombi letu leo tumekuja kufanya kitendo cha kupanda. Kuna mambo mawili, kuna kupanda mti na kuna kuutunza mti. Sisi kama uongozi wa wilaya tumekuja kupanda miti kwenye kata ya Duga. Ombi letu au maelekezo kwenye kata ya Duga ni kwamba kujitahidi kuitunza hii miti sasa ili iweze kukua. Tumekuja leo tumepanda miti 30. Tunatarajia baada ya mwaka mmoja hapa iwepo miti 30, hata kama itakuwa imepungua imekufa isizidi miti miwili. Pakiwa na miti 28 hapa, tuna imani kutakuwa na kivuli cha kutosha.
Leo tuko hapa katika kuadhimisha sherehe ya CCM kutimiza miaka 44. Tumekuja huku katika kuzatiti mazingira, maanake ile eneo la wazazi lilikuwa yani tupu mno. Kwa hiyo leo tumekuja kusherehesha kupanda miti. Miti ni uhai. Mheshimiwa Waziri anasisitiza sana mazingira kwa nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuja kushiriki, madiwani wamekuja, wananchi wamekuja, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, yote hiyo katika kusherekea siku ya wazazi, lakini kutimiza miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi.
Ni jambo jema, tuseme kama walivyotangulia wenzangu viongozi walivyotoa maelekezo, tuitunze miti hii kwa sababu bila miti nadhani sisi wenyewe tunaona maeneo yalivyo hapa, upate hata sehemu ya kuegama, kuweka hata mwili iweze kupoa kwa jua hili. Kwa hiyo tukitunza miti hii itatusaidia, tutaweza kupata hewa ya kutosha katika eneo hili la hospitali, lakini pia tutapata mazingira sahihi ya kuweza kujitunza na kujihifadhi tunapokuwa tunangoja huduma. Kwa sasa mabadiliko ya tabia nchi yanaenda sambamba na ongezeko la wanadamu tulivyo duniani hapa. Kwa hiyo hivyo kama wanadamu tunaongezeka na miti inapungua, tuseme tu moja kwa moja itakuwa ni ngumu kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kama tutaongezeka sisi wanadamu na kila mwanadamu anaongezeka na mti mmoja mmoja, tunaweza tukaenda sambamba na mabadiliko ya tabia ya nchi.